Ladies and gentlemen, Celebrity News Africa in the building with good news from one and only comedian, content creator, Dem wa Facebook. Sasa leo asubuhi habari zinavuja kwamba Dem wa Facebook amebarikiwa kujifungua mapacha. Tujuavyo, tuliona gender reveal aliyoifanya juzi na ka reveal kwamba Mungu amembariki na amewabeba watoto wawili, yani matwins. Sasa leo asubuhi baada ya ile gender reveal jana, sasa leo asubuhi Mungu amemjalia neema na amejifungua salama, amejifungua mapacha wake wawili. Glory be to God. Yaani furaha iliyoje. Hakuna mtu amebarikiwa kama Dem wa Facebook. Mimi huwa ninawaambia, ukitaka kutazama real definition of grace and favor, jamani, nenda ukamtazame, nenda ukamtazame binti huyu, nenda ukamtazame Dem wa Facebook. Yaani baraka zake zinaonyesha, zinathibitisha kwamba kwa kweli Mungu amemnemesha, amempa favor fulani ambayo haipatikani mahali popote pale isipokuwa kwake tu. Sasa kwa muda mrefu amekuwa akimficha mume wake, baba watoto wake. Lakini juzi wakati wa gender reveal, obvious walipiga picha behind the scenes, lakini watu ni nani? Sasa Wakenya na tabia zetu hatupendi kuweka siri. Sasa watu waliowaona wakipiga picha Dem wa Facebook na mume wake wakavujisha zile picha. Sasa ndio huyu mume wake Dem wa Facebook, mume handsome kabisa, yaani mume mwenye hela zake, Mume mtanashati kabisa, yaani mume anayemfaa, yaani pacha wake niseme, kwa lugha nyingine, yaani hawa wanafanana kabisa. Shilingi kwa ya pili, mume mwenye hela zake tena anaishi abroad. Yaani Mr. Congratulations. Yaani si rahisi, mimi sijawahi sikia eti comedian akajaliwa kupata mapacha. Haijawahi sikika, labda mmoja mmoja tu. Lakini huyo mmoja ni nani? Tena ni Dem wa Facebook. Huyo mmoja ni Dem wa Facebook. Yaani ni nadra sana usikie kwamba eti comedian kabeba mimba tena ya mapacha. Yaani si mimba tu, mimba ya baraka, mapacha. Si rahisi, lakini tumemwona Dem wa Facebook amebreak hiyo rekodi. Ameivunja rekodi kabisa. Mr. Congratulations, na umtunze dada yetu. Yaani jinsi tu dada yetu anaonekana ametunzwa vizuri zaidi. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki watoto wenu wawe na afya nzuri zaidi. Yaani mimi ndio naambianga watu, wasichana ukijitunza, Mungu na yeye atashiriki katika kukutunza. Mungu na yeye anashiriki katika kukupa vitu vya dhamani sana. Kwa sababu umejidhamini wewe mwenyewe, umejiweka vizuri zaidi. Sijawahi sikia ati Dem wa Facebook ati yuko pale maybe anakimbia kimbia, anarukaruka toka sehemu moja hadi nyingine. La hasha. Mimi nimekuwa fani wake kwa muda mrefu sana, na leo I can attest that huyu dem amejilinda. Katika mabinti wote ninaowajua huku Kenya, jamani huyu amejilinda. Amejilinda mpaka sasa hivi Mungu amempa title mpya, title ya mama. Tena si mama tu, mama wa mapacha. Mama twins, tena msichana na mvulana. Nilimsikia Dem wa Facebook vizuri zaidi. Sasa mipango yake ilikuwa hivi kwamba kwa sababu saa hii ana turn 28. Sasa saa hii ajifungue mtoto mmoja alafu kengine kaje 29th, akifika 29th. Sasa chini ya miaka 2 akuwe amewapata hao watoto wawili. Lakini Mungu ni nani? Tunaweza plan kabisa, lakini aliyo na final plan ni Mwenyezi Mungu. Aliyo na final plan kwa maisha yetu ni Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu, wakati Dem wa Facebook alikuwa na jiplan plan pale, Mungu akamwangalia akasema, okay, wewe unijui vizuri, nataka nikushangaze, nataka nikusurprise. Na yenyewe amemsurprise. Yaani Mungu ni wa ajabu. Nilimsikia kwa speech yake pale gender reveal akisema haijawahi tokea kutoka kwao, ati kwao mtu akatokea akajifungua mapacha, au kwa mume wake, yani familia ya mume wake, hakuna mtu aliyetokea akajifungua mapacha. Sasa yeye ndio blessing ya kwanza. Yaani mimi naona hii ni blessing, sijawahi ona muujiza kama huu. Eti Mungu amekubariki kila kitu. Tumeona Mungu amekutumia kama darasa, tumejifunza kutoka kwako. Tumeona vile umevipata vile vitu. Yaani step by step. Hujatumia njia za uongo uongo, umetumia bidii yako. Na Mungu ameamua kwa sababu umekuwa mwanafunzi mwema kabisa. Umekuwa unatia bidii. Biblia inasema tafuteni kwa bidii. Asa ukishatafuta kwa bidii, Mungu naye anakubariki jinsi alivyombariki huyu mama, tuseme huyu binti. Sasa amembariki kwa sababu anatafuta kwa bidii. Sasa mimi ndio nasemanga ukitafuta kwa bidii utapata. Sasa tumeona vile alitoka pale nyuma, akapanda panda hadi amefika. Leo hii amewajengea wazazi wake, watoto wao amehakikisha wanasoma tena shule nzuri, akona mansion, akona gari, tena si gari tu, Harrier. Na akona biashara mingi zingine zenye hatuonyeshi. Sasa inakwambia kwamba ukimtumainia huyu Mungu na ukitia bidii, dadangu, kakangu, popote pale ulipo, utasimama, utainuka. Mungu atakubariki zaidi. Mungu ana mazoea ya kubariki kazi ya mikono yetu. Ni maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia kwamba mimi Mungu nitaibariki kazi ya mikono yako. Hivyo Mungu akiona unatia bidii, bila shaka anapata wepesi sana kukubariki, na kwa kweli kuhakiki kabisa anakubariki. Sasa tunafaa tulearn kutoka demu wa Facebook. Na mabinti, mimi niwaambie, binti kama mimi mdogo, jamani tujitunze, tutafute hela zetu. Hapa nje wanaume wana mazoea kututumia vibaya tusipokuwa na hela zetu. Wanaume wanaheshimu wanawake ambao wanajua kujitafutia, wanaojiheshimu, wanaongoja hadi wapate watu wa kuwaoa. Sasa wewe kama uko hapa nje una jump, jump from relationship to relationship, haipaswi vile. Kama unataka Mungu akupe baraka ambazo zinadumu, jamani jitunze na ujiweke vizuri. Ndivyo Mungu anapenda na ndivyo Mungu alivyoahidi. Asa demu wa Facebook. Sisi kama Celebrity News Africa Community tunasema congratulations. Hongera jamani, sio rahisi. Yaani mimi nasikia katika hiyo process ya kutafuta mtoto sio rahisi vile, lakini Mungu amekuneemesha, amekujalia, akakupatia baraka ambayo haipatikani mahali popote pale. Congratulations, Mungu akutunze, atunze familia yako, atunze wale watoto wakue vizuri na wakue protected na damu ya Yesu. Na Mungu azidi kukubariki kwa sababu unatuburudisha. Sasa Mungu abariki kazi ya mikono yako siku zote. Sasa mtazamaji wangu, dondosha komenti yako hapo chini. Jamani, mpe hongera demu wa Facebook.